Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa nusalli wa nusallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad ibn Abdullah alayhi afdalus salati wa atamu taslim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi chetu hiki kinachozungumzia tafsir al-ushr al-akhir, tukiwa katika kipengele cha kuzungumzia ahkam, na tupo katika kuzungumzia a'malul qulub, matendo ya moyo. Ni matendo gani ambayo moyo unayafanya matendo hayo, na wewe kama Muislamu kuyajua hayo ni muhimu sana, ili uweze kujua ni kipi ambacho unapaswa kukifanya na ni kipi ambacho unapaswa kujirekebisha au kukiacha. Na tukiwa katika kuzungumzia a'malul qulub, tulisimama katika sehemu ya tauba baada ya kuzungumza ibada ya kwanza katika matendo ya moyo ni nia. Tukazungumza mengi katika hayo, lakini pia tukasimamia katika at-tauba. Tauba, ndugu zangu katika imani, ni kuomba msamaha, kutubia kwa Mwenyezi Mungu akusamehe yale ambayo uliokuwa ukiyafanya katika makosa. Na tauba hii ndugu zangu katika imani, wajibun ala dawam, ni wajibu ya moja kwa moja, yani muda wote Muislamu anatakiwa awe na sifa hiyo ya kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walwuqu'u fi dhanbi min tab'in insan, kama inavyojulikana ndugu zangu katika imani, mtu kuingia katika dhambi au kupata dhambi ni katika tabia za kibinadamu, kwamba mtu anakosea, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza hilo kwamba kila mwanadamu anakosea. Na katika hadithi sahihi aliyopokea Imamu Tirmidhi rahimahullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullu ibn adam, kila mwanadamu khataa, ni mwenye kukosea, wa khairul khataina, na wale wenye kukosea wazuri, tawabuna, ni wale ambao wanaotubia kwa Allah tabaraka wa taala. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na amesema pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, laula asema laula mtudhnibu, lau kama msingetubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, msingetubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la dhahaba Allahu bikum, na Mwenyezi Mungu angewaondoa. La dhahaba Allahu bikum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angewaondoa, baada ya kuondoa na angeleta watu wengine. Kwa hiyo swala la tauba ndugu zangu katika imani ni jambo la msingi na ni jambo la muhimu kwa mwanadamu aweze kutubia. Lakini pia ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu ametoa ofa kwa wale ambao wenye kufanya madhambi, pale ambapo aliposema kwamba Allah tabaraka wa Taala anasamehe madhambi yote. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Kwa hiyo wewe mwenye madhambi, wewe unaifanya maasi, rejea kwa Allah tabaraka wa taala, tubia kwake, Mungu anasamehe madhambi yote. Usije ukadhani kwamba hautasamehewa. Hapana, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Kisha ndugu zangu katika imani, baada ya kusema hayo ni kwamba Muislamu taakhiru taubati wal israru ala dhanb, Muislamu kuchelewesha au mwanadamu kuchelewesha kufanya tauba na kuendelea kufanya madhambi yote haya ndugu zangu katika imani ni kutokana na vishawishi vya shetani na ni juhudi za shetani. Siku zote shetani anawashawishi wanadamu na kuwawekea vipingamizi au pingamizi mbalimbali ili wasiweze kufanya tauba. Na wakati mwingine shetani anawapa wasiwasi watu kwamba usitubie, wewe umefanya madhambi mengi sana, Mwenyezi Mungu hawezi kukusamehe, Mwenyezi Mungu hawezi kadha, hawezi. Hapana, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Kwa hiyo jambo ambalo linapaswa kwa Muislamu ni kulijua hilo kwamba Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote, na ni wajibu kwake yeye, ni haki yake yeye kufanya tauba, na ni haki yake yeye kusamehewa madhambi ambayo aliyokuwa akiyafanya. Ndugu zangu katika imani, sheitani ana vizingiti vitano, ana mambo saba ambayo amemwekea mwanadamu ili kuweza kumuingiza katika dhambi kubwa, ili aweze kufa yule mtu akiwa katika kundi lake la sheitani. Na sheitani ametoa ahadi kwa Mwenyezi Mungu kwamba atajitahidi kuwalingania wanadamu ili waishi naye katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo mwanadamu, unapoona hali hii tulionayo ya madhambi kila sehemu, maasi ya kila sehemu, basi ujue ni moja katika bidii za Ibilisi laanatullahi alaihi anazozifanya kwa ajili ya kutafuta kundi kubwa la watu ambao watakaoingia katika moto wa Jahannam pamoja naye. Na hilo aliahidi shaitani kwa Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, wa bi'izzatika wa jalalika la aghwiyannahum ajma'in, na kuwapia ewe Mola wako, ewe Mola wangu, kwa cheo chako na utukufu wako nitawapoteza wote.
Umeona? Lakini pia Mwenyezi Mungu amezungumza katika kumzungumzia sheitani pale aliposema innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, hakika sheitani analingania kundi lake ili wawe ni katika watu wa jahannam, watu wa motoni. Kwa hiyo kazi ya Ibilisi siku zote anafuatilia kwa umakini na anapambana kuweza kutafuta kundi ambalo litakaloingia na yeye katika moto wa jahannam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na fitina za sheitani, vitimbi vya sheitani, juhudi za sheitani, atulinde na machafu ambayo anahamasisha watu kuyafanya. Ndugu zangu katika imani, sheitani ana mambo ambayo amewawekea watu ili waweze kuingia katika dhambi. Yaani sheitani ana mitego 7 ambayo anayoiweka kwa wanadamu ili kuweza kuwaingiza katika balaa na katika janga la madhambi. Mtego wa kwanza kabisa, namba 1, aqabatu shirki wal kufri. Sheitani anawashawishi watu kuingia katika ushirikina na kuingia katika ukafiri. Hiyo ni la kwanza kabisa. Na sheitani anapofanikiwa kukuingiza wewe katika ukafiri na katika ushirikina, ni katika mambo makubwa yanayomfurahisha, kwa sababu ushirikina ni jambo kubwa linalomkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio dhambi ya kwanza ambayo Mtume sallallahu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliudhiwa. Umeona, baada ya kuudhiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaahidi kwamba wale wenye kufanya ushirikina hataweza kuwasamehe ikiwa watakufa na wajatubia. Kwa hiyo shetani laanatullahi alayhi anawatengeshea mtego wanadamu kuwaingiza katika ushirikina. Kwa hiyo tunapokemea watu kwenda kwa waganga, watu kujiepusha na waganga, watu kuwanasihi waganga, watu kutoka kukubali kuongozwa na watu wenye tabia za kiganga, basi tunakusudia kwamba shetani mtego wake mkubwa kauweka katika ukafiri, katika uganga. Kwa hiyo anamwinda mtu katika hapo. Anapomkosa mtu katika ushirikina, shetani anaingia katika hatua ya pili. Fa in lam yastati, ikiwa kama hakuweza kumwingiza katika shirki na ukafiri, fabilbid'a, anamuingiza katika uzushi. Uzushi wenyewe fil itiqadi, katika bid'a, katika itikadi, katika kumuingiza mtu katika mapote yaliyopotea, kama kumuingiza mtu katika ushia, kumuingiza mtu katika ukhawarij, kumuingiza mtu katika umu'tazila, yani bid'a ambazo zinaambatana na itikadi. Mtu kuamini kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam sio mtume, kama vile kumfanyia uadui Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kufanya yale ambayo Mtume hakuyafundisha. Sheitani akikukosa kwenye ushirikina anakutega katika bid'a uweze kuingia, kwa sababu anajua ukiingia katika bid'a utakuwa ni katika watu wa motoni, na yeye anafuatilia ili aweze kupata idadi kubwa ya watu ambao watakaoadhibiwa na sheitani katika moto wa Jahannam. Huu ni mtego wa pili. Mtego wa tatu, fa in lam yastati, kama hakuweza sheitan, fabil kabair, sheitani anakutega uingie katika madhambi makubwa. Madhambi makubwa ni yale madhambi ambayo ndani yake kumetajwa adhabu kwa yule mtu mwenye kufanya madhambi hayo, kama kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kuua nafsi, lakini pia kuuququl walidaini, kuwahama wazazi wawili, kufanya uchawi. Almuhimu ni madhambi makubwa ambayo yamekuja katika hadithi ambayo yako takriban kama 7, ambayo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyazungumza kwamba ni sab'u mubiqat, ni madhambi masaba, ni madhambi 7 yenye kuangamiza. Kwa hiyo sheitani anapokukosa katika ushirikina, akakukosa katika bid'a, katika itikadi, anakuingiza katika kabair. Kwa hiyo atakuhamasisha kuzini, atakuhamasisha kuiba, atakuhamasisha kudhulumu, atakuhamasisha kufanya vitu vingine vibaya. Tena wakati huo anakuambia, wewe si bado ni Muislamu tu, kwa hiyo hauna neno, wewe dhulumu tu. Hii dhulma wala haina tatizo kwa sababu wewe ni Muislamu, halafu jua una la ilaha illallah wewe. Kwa hiyo shetani anakutega uingie katika kabair. Ukishaingia katika kabair, basi mwisho wa siku utakuwa mlevi wa kunywa pombe. Mwisho wa siku ile shirki uliyokimbia utaingia tu ile, yani atakutega katika vitu vya ajabu ajabu. Waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atukinge na fitna za shetani. Kwa hiyo anapokukosa kwenye kabair shetani, mtego wake wa nne, fa in lam yastati, kama hakuweza kukuingiza huko, fabirtikabi saghair, atakuhamasisha ufanye madhambi madogo madogo, ambayo haya madhambi madogo madogo yakishakithiri yanapanda, unakuwa tena katika watu wa madhambi makubwa. Anapokukosa katika kufanya madhambi ambayo ni saghair, Fa in lam yastati, kama hakuweza, fabilikthari min almubahat, atakuhamasisha kufanya mambo mengi ya halali. Wewe fanya tu ya halali, haina haja kufanya ibada. Wewe fanya tu ya halali ambayo ukiyafanya unapata thawabu kidogo na nini basi. Kwa hiyo atakuhamasisha ufanye haya mambo ambayo ni ya halali na nini. Wewe utaona kwamba hii ni halali, kumbe humo ndani kakuwekea kamtego, ndani ya halali kunatoka haramu tu. Subhanallah. Angalieni matajiri jinsi gani ambavyo shetani anavyowachezea katika kutokuwalipa wafanyakazi wao. Tajiri anakuwa mwanzo anakuwa analipa vizuri, analipa vizuri. Kila siku zinavyoenda anazidi kubadilisha muamala wake na wale wafanyakazi wake. Mwisho wa siku mfanyakazi anakaa mwezi mzima hajalipwa, miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne hajalipwa. Kwa nini? Huyu mtu pesa anazo, kwa sababu wale wafanyakazi wanazalisha pesa, anazipata za kuwalipa zipo, lakini anakuwa ni mumatil, anachelewesha, anachelewesha. Kwa nini? Sheitani amemtega hapo katika mubahati, akamuingiza katika dhambi ya dhulma ambayo mwanzo asingeweza kumuingiza katika hiyo kabairu dhunubi. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuongoze ndugu zangu katika imani. Shetani anapokukosa katika kufanya mubahati, fa in lam yastati, kama hakuweza kukuingiza katika kufanya mubahati peke yake, ya asema fabitaat, atakuhamasisha ufanye ibada. Shetani ni mjanja sana ndugu zangu katika imani. Akikukosa katika mubahati atakushajiisha ufanye ibada allati, ibada zenyewe allati ghairuha afdal minha, ufanye ibada zile ndogo ndogo ambazo zipo zile kubwa, lakini zile kubwa atakufanya tu usiziweze. Atakufanya usiziweze. Utaweza kufanya hizi ndogo ndogo tu hizi, lakini zile kubwa ambazo zenye thawabu kubwa kama kusimama usiku, qiyamu laili, kama kufunga ayamul bidha ya Jumatatu, atakwambia hizo bana hii shida sana, somu bana, la leo kipindi hiki ni cha joto hiki bana, wewe unafungaje wewe? Shetani anakuambia ndani ya nafsi yako mwenyewe, wewe unafungaje bana? Wakati mwingine yani baridi sasa, hii baridi ndio yenyewe sasa, kwa chai, kwa kahawa, kwa nini? Kwa hiyo anakuvuta vuta, ufanye ibada ndogo, lakini usifanye zile kubwa zenye thawabu nyingi. Zote hizi ni mitego ambayo shetani anaitumia katika kuwapoteza watu. Jambo lingine ndugu zangu katika imani, fa in lam yastati, kama hakuweza, fayatasallatu shayatinu liljinni wal ins, shetani anakutumia mashetani wenzake wa kijini na mashetani wa kibinadamu, nendeni mkampoteze yule. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, uwe makini kabisa, uwe mwangalifu. Mwenyezi Mungu amesema inna shaitana aduwwan lakum fattakhidhuhu aduwa, hakika shetani na adui yenu, na nyie mfanyeni kuwa ni adui, mfanyeni kuwa ni adui. Kwa hiyo shetani ana mbinu nyingi sana, mpaka katika ibada yako anaweza akaja. Juzi juzi hapa Sheikh Fauzani hafidhahullah alikuwa anazungumza kwamba mwanadamu anapotaka kufanya ibada, jambo jema, shetani anakuja na mziwia kufanya. Anakuziwia kupitia simu yako. Fungua tu ka Facebook kidogo. Ungeingia kwenye Instagram kidogo. Hapo pengine kuna habari mpya bwana. Sasa hizi unajua sasa hivi kuna kadha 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 kwenye nchi yako. Hebu ingia uangalie. Ukiingia tu anakuambia, umeona sijui kocha wa wapi amefanya hivi. Kocha wa wapi amefanya. Hapo umekaa muda wa swala unaenda tu. Muda wa swala unaenda. Unakuja kukumbuka kuswali, imamu yuko kwenye rakaa ya 3. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atunusuru na atusalimishe na fitina hizi za shetani. Haya ni mambo ambayo Iblis laanatullahi alayhi anayafanya. Kwa hiyo anapoona mbinu zote zimeisha, kwa hiyo anakuletea timu sasa. Unapata marafiki wa kiibilisi, unapata marafiki kwenye mitandao wa kiibilisi, unapata mapeji ya kujiunga ya kiibilisi. Kwa hiyo wote wale ni washirika wa shetani. Wakati mwingine kuna hadithi imethibiti kwamba shetani kila siku anaenda pembezoni pwani mwa bahari, anapiga ukelele mkubwa, wanakuja mashetani wenzake wadogo wadogo wanamzunguka, kisha anawatuma majukumu ya kazi. Kisha anasema anayekuja na kazi nzuri ni yule ambaye anayefanikisha kuwatenganisha mme na mke. Zote hizi ni katika bidii na kazi za shetani ambazo anazifanya kwa ajili ya kuwapoteza. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ni mitego hiyo ichukue na uweke katika akili yako na uangalie, uwe makini, kwa sababu yeye halali hata kama sisi tunalala, yuko makini kutafuta kundi ambalo watakaoingia pamoja ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Ndugu zangu katika imani, tuje katika haya maasi ambayo shetani anawashawishi watu, ambayo maasi Mwenyezi Mungu ametupa fitna, ametupa mtihani ili kutujaribu yupi mwenye imani thabit na yupi ambaye hana imani katika kuyaendea haya maasi. Yule ambaye hana imani anaendea maasi, na yule ambaye ana imani amesalimika na maasi. Haya maasi yako aina mbili.
Maasi ya aina ya kwanza ni kabairu dhunub na aina ya pili ni saghairu dhunub. Kabairu dhunubi, madhambi makubwa, wahiya ma warada fihi haddun fi dunya, ni yale madhambi ambayo ndani yake kumekuja adhabu ambayo mtu anachukuliwa lau akiifanya hiyo dhambi hapa duniani, au waidun fil akhira, au kumetajwa adhabu ya moto ambayo atakayoipata yule mwenye kuifanya adhabu hiyo, mwenye kuifanya dhambi hiyo akhira. Asema au ghadhabun, au imethibiti kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachukia jambo hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachukia na mtu anachukiwa na Allah kuifanya dhambi hiyo. Au la'natun, au analaaniwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake lau akiifanya dhambi hiyo. Au nufia imanun, au ikaja hadithi au aya inayozungumzia kwamba mwenye kufanya jambo hilo imani yake anakuwa hana. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hivi ndio vidhibiti vya madhambi makubwa, kabairu dhunub. Jambo la kwanza ni dhambi ambayo ndani yake kumekuja hadi, yani mwenye kufanya jambo kadhaa atasimamishiwa hadi. Hadi manake ni adhabu inayokaririwa na iliyowekwa na Mwenyezi Mungu, kama vile mtu mwenye kuzini anauliwa kwa kupigwa mawe au anapigwa bakora kama ni bikra, au kuua, mtu mwenye kuua naye anauliwa. Yote haya ni madhambi makubwa kwa sababu ndani yake kumekuja hadi, sheria, adhabu iliyowekwa na sheria kwa mtu mwenye kufanya kosa hilo. Hilo ni nani ya kwanza, ni mpaka wa kwanza. Na mpaka wa pili wa madhambi makubwa ni ile dhambi ambayo ndani yake kumekuja waidun fil akhira, makemeo makali, adhabu kali kwa mtu mwenye kuifanya dhambi hiyo akhira. Hii ni aina ya pili ya madhambi makubwa. Aina ya tatu ni ghadhabun, kumetajwa katika, imekuja hadithi au imekuja aya imetajwa kwamba Mwenyezi Mungu anawakasirikia watu fulani wakifanya dhambi fulani. Hiyo dhambi ambayo ndani yake kuna kukasirikiwa, hiyo inaitwa kabiru min kabairi dhunubi. Au laana, au imekaja Mwenyezi Mungu akataja kuwalaani watu wenye kufanya dhambi hiyo. Au nafyu iman, au mwenye kufanya dhambi hiyo imani yake inakuwa hana. Haya ndugu zangu katika imani ndio vigezo vya madhambi makubwa. Kwa hiyo unaweza ukarejea katika vitabu vya hadithi na ndani ya Qur'ani, ukikuta dhambi yoyote ambayo ndani yake kuna mambo haya, ujue hiyo ni dhambi kabambi, ni dhambi kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaichukia na mwenye kuifanya anakuwa ni katika watu wenye kuangamia. Kisha aina ya pili ya madhambi ni as-saghair, ni madhambi madogo. Wahia, nayo madhambi madogo, maduna dhalika, ni yale ambayo yana kiwango chini ya hayo madhambi makubwa ambayo yaliyotajwa. Kisha ndugu zangu katika imani, yule mtu ambaye anayetaka kutubia madhambi yake, anataka kurejea kwa Allah tabaraka wa taala, Mungu aweze kumsamehe, Mungu aweze kumstiri, Mungu aweze kumuingiza peponi. Kuna masharti ya tauba ambayo ili mtu kukubaliwa tauba yake ni lazima yawe yamekamilika. Masharti hayo, la kwanza kabisa, al-iqla'u ani dhambi, ni kuacha ile dhambi ambayo ulikuwa unaifanya. Ulikuwa unafanya dhambi, ili kutubia tauba yako iliyokuwa sawa, taubatan nasuha, ni lazima uachane na ile dhambi kwanza. Usije ukatubia dhambi ile hali na wewe unafanya dhambi hiyo hiyo, abadan, hiyo haitakiwi. Kwa hiyo unatakiwa kwanza utubie, kisha baada ya kuondoka, kujiondoa katika ile dhambi, kujinasua katika ile dhambi, annadamun ala ma madha minhu, ni kujutia yale makosa yote ambayo yaliyopita wakati ulipokuwa ukifanya dhambi hiyo. Ujutie kwa Allah tabaraka wa taala, kwa nini mimi nilikuwa nafanya hivi? Ewe Mola, naomba unisamehe, nimefanya kadha wa kadha, nilikuwa sijui, au nilikuwa kadha, nilikuwa hivi. Ujutie ile dhambi ambayo ulikuwa unaifanya. Kisha anasema sharti la tatu, alazmu, ni kuweka azma na kukusudia, almuakkad, yani kukusudia ambako kwenye uhakika, ala an la yauda lidhambi, kwamba hataweza kurudia kuifanya ile dhambi ambayo alikuwa akiifanya fil mustakbal, katika muda utakaokuja. Wa in kana dhambu mutaalliqatun bi huquqi alkhalaiq, ikiwa kama ile dhambi inaambatana na haki za waja, pengine mtu alikuwa tapeli, kadhulumu watu na wale waliowadhulumu anawajua, mwingine kadhulumu kiwanja, ile mipaka anaijua, basi napaswa kurudisha haki za watu kwa wenyewe.
Sawa. Fala budda min raddi lmadhalim li ahliha, ni lazima mtu arejeshe dhambi zile mali ambazo mtu alizodhulumu kwa wale wenyewe, zirudishe kwa watu wenyewe ambao wenye mali zao. Sawa ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo Muislamu anatakiwa ajitahidi sana, ajitahidi kuweza kufanya tauba, na tauba ina masharti haya matatu. Jambo la kwanza ni kuacha dhambi, jambo la pili ni kujuta, jambo la tatu ni kuweka azma kwamba mtu usirudie tena katika kufanya hiyo dhambi. Jambo lingine ndugu zangu katika imani, katika matendo ya moyo ni asidqu. Moyo pia ni kazi yake, miongoni mwa kazi yake ni kusadikisha. Kusadikisha maana yake ni kukubali yale yote ambayo aliyoleta Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa aslu a'mali alqulubi, nayo kusadikisha ni katika asili ya matendo ya moyo. Qala salaf, watu wema waliotangulia wamesema, alisanu, asema alisanu, ulimi, tarjamanu alqalbi, ndio unaotafsiri yaliyomo katika moyo wako. Walqalbu malikun lil'adha, na moyo ndio mfalme wa viungo. Wa baqiyatul jawarihi, na baki ya viungo vyote, junuduhu, ndio maaskari. Kisha anasema fa idha salaha almulku, almaliku, mfalme anapokuwa ametengamaa, asema tarjamanuhu salah, wa tarjamanuhu, na yale ambayo yanayotafsiri yule mfalme, salahatul junud, wale askari wote wanakuwa salama, kulluha, wote. Wa idha fasadat, na anapoharibika basi kila kitu kinakuwa kimeharibika. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, miongoni mwa kazi za moyo ni at-tasdiqi, ni as-sidqu. As-sidqu ni kuwa ni ukweli au kusema ukweli. Walafdhu as-sidqu yustamalu fi sitati maani, na neno ukweli linatumika katika maana kuu sita. Maana ya kwanza, sidqun fil qawli, ni kusema ukweli katika matamshi na katika mazungumzo. Maana ya pili, sidqun fil iradati wal qasdi wal ikhlas, ni kusema ukweli katika yale unayoyataka na kumtakasia ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maana ya tatu, sidqun fil azmi, ni kuwa mkweli katika yale ambayo unayokusudia kuyafanya, kwamba umeyapitisha kwamba utayafanya, basi uwe mkweli katika hayo. Na jambo la nne, sidqun fil wafa bil azm, as-sidqu fil wafa fil azm, ni ukweli katika kutekeleza, ni ukweli katika kutekeleza yale ambayo uliyoyaazimia kuyafanya. Na jambo la tano, sidqun fil amal, ni kuwa mkweli katika matendo ambayo unayoyafanya. Sidqun fil amal ni kuwa mkweli katika matendo, bi an yuwafiqa dhahira batinaha, kwamba yale matendo yako unayoyafanya ya nje yakubaliane na ya ndani, yale ya ndani yakubaliane na ya nje, isiwe nje una mengine na ndani una mengine, hapo utakuwa umeingia katika unafiki. Kal khushu'i fi swala, kama vile unyenyekevu katika swala. Jambo la sita na la mwisho katika maana za asidqu, asema sidqun fi tahqiqi maqamati dini kulliha, ni ukweli katika kuhakikisha unasimamia yote mambo ya dini ambayo yaliyokuja, ambayo unayopaswa na ulioamrishwa kuyafanya. Wa huwa a'la darajatu, nayo ndio yenye daraja kubwa katika ukweli. Kasidqun fil khawfi, kama kuwa mkweli katika kumwogopa Allah. Wa sidqun fil raja, kama kuwa mkweli katika kumtarajia Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile watadhimi wazuhdi, na kuwa mkweli katika kumtukuza Mwenyezi Mungu na katika kuipa nyongo dunia. Waridha watawakkul, na kuwa mkweli katika kuridhia yale maandiko aliyokupangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Walhubbu wasail a'mal alqulub, na mapenzi na baadhi ya vitu vingine vyote ambavyo ni katika matendo ya mja. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehamasisha swala la ukweli kwa kusema alaikum bisidqi, basi jilazimisheni kusema ukweli, fa inna sidqa yahdi ila albirri, hakika ukweli unampeleka mtu, unamuongoza mtu katika wema. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na hakika swala la wema linampelekea mtu kuwa ni katika watu wa peponi. Kisha akasema wama yazalu rajulu, haachi mtu yasduku kuwa ni msema ukweli, wayataharra sidqa, na anauzoea ule ukweli, hatta yuktabu inda Allahi siddiqa, mpaka anaandikwa mtu huyo kwa Mwenyezi Mungu kwamba huyu ni msema ukweli. Hadithi hii muttafaqun alayhi, ameipokea al-Imamu Bukhari na al-Imamu Muslim. Pia miongoni mwa matendo ya moyo almahabba ni ukweli.
Wa bimahabbati llahi taala wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Bimahabbati llahi taala ni mapenzi ya kweli ya kumpenda Mwenyezi Mungu mtukufu na kumpenda mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia na kuwapenda waumini na kuwapenda waumini. Yote hayo ndugu zangu katika imani ni katika mapenzi, ni katika kazi na ibada za moyo. Mtume alayhi salatu wassalam anasema thalathatu man kunna fihi wajada bihinna halawata liman, mambo matatu mwenye kuyapata mambo hayo atapata ule utamu wa imani. An yakuna Allaha, awe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rasuluhu, na mtume wake, ahabba ilaihi, ni vipenzi kwake yeye, mimma siwahuma, kuliko ni vitu vingine vyote duniani. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa Mwenyezi Mungu mtukufu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni vipenzi vyako kulikoni dunia nzima, mali zako, watoto, nafsi yako, kila kitu huvipendi kama unavyompenda Allah na mtume wake, basi wewe utapata utamu wa imani. Hilo ni jambo la kwanza. Kisha jambo la pili, wa an yuhibba almar'u la yuhibbuhu illa lillah, na mtu kumpenda ndugu yake, rafiki yake, hampendi kwa chochote isipokuwa anampenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lingine la tatu, wa an yakraha an yarjia ila alkufri, ni mtu kuchukia kurejea katika ukafiri au kurudi katika ukafiri baada an anqadhahu Allahu minhu, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu amemuokoa na huo ukafiri. Kama yakrahu an yulqa fi nar, kama anavyochukizwa kurudi kutupwa katika moto wa Jahannam. Mambo haya matatu mwenye kuyapata atapata utamu wa imani, atapata utamu wa Uislamu. Na haya yote ndugu zangu katika imani sisi tumeyakosa kwa sababu hatuna mambo haya. Hatumpendi Mwenyezi Mungu na mtume wake kama zaidi kulikoni vitu vingine vyote. Unakuta Mungu na mtume labda pengine wewe umewaweka katika nafasi nyingine kabisa, tena pengine nafasi ya chini. Ndio maana yale anayokuamrisha Mungu, anayokuamrisha mtume huyachukulii, unayapotezea tu, alafu unafanya mambo yako unayotaka mwenyewe. Utamu wa imani utaupata lini? Jambo lingine, hatupendani sisi Waislamu. Tungekuwa tunapendana, wallahi imani zetu zingekuwa thabiti. Mtu yuko radhi kumchongeshea mtu kesi aweze kuhukumiwa, mtu yuko radhi kumuua mwenzake, mtu yuko radhi kumdhuru mwenzake, mtu yuko radhi mwenzake aharibikiwe, mtu yuko radhi mwenzake apate hasara katika biashara zake. Hatupendani kabisa. Maduati kwa maduati hawapendani, na ingawa wote hao ni maduati katika ambao wako katika manhaji Ahlus Sunna wal Jamaa. Ni kutukanana, kudhaniana vibaya. Yote haya ndugu zangu hayafai, hatuwezi kupata utamu wa imani. Lakini pia mtu achukie kurudi katika ukafiri, kurudi katika maasiya, kama vile ambavyo asivyopenda kutupwa katika moto wa Jahannam. Yani hadithi imekuja kuelezea msingi wa mafanikio ya umma wa Kiislamu. Lau kama tukifuata haya tutafanikiwa ndugu zangu katika imani. Kisha hadithi hii taban ameipokea Imam Bukhari na Imam Muslim, ndio waliopokea hadithi hii. Na kisha mapenzi haya yana aina tatu. Mahabbatullah yana aina nne. Kuna kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa hiya aslul imani, nayo ndio asili katika imani. Ya pili ni jambo la pili ni mahabbatun fillahi wal bughdhun fillah, ni kumpenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kumchukia mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa hiya wajibatun, na jambo hili ni la wajibu. Jambo la tatu katika aina za mapenzi ni mahabbatu ma'a Allah, ni kumpenda, ni kupenda pamoja na Mwenyezi Mungu. Wa hiya ishrakun ghaira Allah, na hiki kipengele ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu kingine. Yaani unampenda Mwenyezi Mungu pia kama mapenzi yale yale ambayo unayopenda kitu kingine. Hii nayo ni shirki ni ushirikina katika mahaba. Kama mahabbati almushrikina lialihatihim, kama vile washirikina wanavyopenda miungu yao, wanaipenda sana. Wa hiya aslu shirki, nayo ni asili ya ushirikina. Na sehemu ya nne kabisa katika aina za mapenzi, mahabbatun tabiiya, ni mapenzi ya kawaida, kama mahabbati alwalidaini, kama vile kuwapenda wazazi wawili, wal auladi wat taam, na kupenda watoto, vyakula. Wa hiya jaizu, na mapenzi haya yanajuzu na hayana tatizo. Waliyuhibbaka Allah, na ili kukupenda, ili Mwenyezi Mungu akupende, azhid fi dunya, ni lazima uipe nyongo dunia. Dunia usiipe kipaumbele katika maisha yako, ifanye kuwa ni sehemu tu katika kituo cha maisha yako. Ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu atakupenda. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ambayo amepokea Ibn Majah rahimahullah, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, izhad fi dunya, ipe nyongo dunia, yuhibbuka Allah, Mwenyezi Mungu atakupenda. Kuipa nyongo dunia ni kuona kwamba hivi vyote vilivyomo duniani ni vitu vya kufa tu, ni vitu vya kupita. Ukiwa na imani hiyo, ukiwa na moyo huo, utaishi salama ndugu yangu katika imani.
Utaishi katika maisha ambayo ni ya kawaida sana. Walivyo navyo watu hutavitolea macho, tamaa binafsi hazitakuponza. Yaani kila alichonacho mtu utakiona tu ni cha kawaida. Ndugu zangu katika imani, huu ni msingi katika misingi ya mafanikio ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa tuweze kupita ili tuweze kufanikiwa maisha yetu katika hii dunia ambayo inayopita. Mpenzi mtazamaji, hayo tunayoyaona yanapita tu, hakuna kitu kitakachodumu. Yale yatakayodumu ni matendo yako mema unayoyafanya sasa hivi ambayo utalipwa pepo ya milele ndani ya janna. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni katika watu wa peponi. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.